Inakuwaje?
Safi brother.
Tuko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Jambo limeenda leo, ushindi wa pili kwenye uwanja wenu nyumbani kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa namna gani imekufurahisha zaidi leo?
Mimi kama mwana Simba, shabiki wa Simba, nimefurahi kwa sababu ya matokeo. Performance na matokeo ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wanaweza wakabeza kwamba Simba imecheza chini ya performance, lakini mimi naamini hizi ni klabu bingwa, hii ni mashindano ya klabu bingwa ya CAF. Kwa hiyo huwa ni mikakati, mipango huwa ndio inamata sana. Yote kwa yote nawapongeza wachezaji kwa kupambana mpaka dakika ya mwisho kuweza kupata matokeo. Ni jambo la msingi sana. Ukiangalia kwenye kundi letu jinsi lilivyokuwa limekaa, leo tulikuwa tunahitaji sana point 3. Na hata ukiangalia jamaa leo, ina maana kwao hali imekuwa ngumu na kuweza kuanza kupigana nini, yote hiyo ni maana kwamba wametoka kwenye mchezo na pia wameshatoka katika kundi, hawana kitu ambacho wanahitaji sasa hivi, na ndio maana wameamua kufanya vitu kama hivi ambavyo si fair kwenye mpira wetu wa miguu.
Mlikuwa mnarusha sana mikono wakati mchezo ukiwa unaendelea, kwa maana kutoridhishwa na kile ambacho wachezaji walikuwa wanakifanya pale chini. Kwa namna gani imesaidia ama mmekiona nini baada ya hii leo kumalizika mchezo kama hivi?
Kuna mashabiki ambao labda hawaendani na mpira, wanakuwa wanalaumu aidha kocha, baadhi ya wachezaji, lakini hakuna mchezaji yoyote ambaye hahitaji kutoka na matokeo katika timu yake, kwa sababu kocha ameingia na plani A katika wachezaji wake, jinsi ambavyo amewatrain na kufanya warm up ili leo waweze kupambana katika dakika ya kwanza. Lakini makosa madogo madogo kwenye mpira miguu, Che Fondoh Malone anafanya kosa ambalo kwamba anarudisha mpira ambao haujafika katika malengo ya golikipa. Mshambuliaji ambaye alikwenda kumpress ameweza kunasa mpira na kuweza kufunga goli. Ni makosa kawaida, lakini kitu ambacho labda tunajaribu kulaumu ni kwa nini Che Fondoh Malone makosa huwa anakuwa anajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo mimi naamini kocha atarudi na plani hiyo na makosa ambayo ameona kwenye mechi mbili hizi, kurudi kwa vijana wake kwenye uwanja wa mazoezi kuweza kujifundisha. Yote kwa yote, wana Simba watulize tempa, wajue kabisa kwamba Simba hii inatengenezwa na pia tunahitaji kupata matokeo. Kwa hiyo kuna option mbili kama msemaji wetu anavyosema, tufungwe tusare, timu yetu tunatengeneza. Kwa hiyo mimi naamini kimpira mashabiki waende kuwasupport wachezaji kama hivi, tuweze kuwapa hamasa. Pia wao ni binadamu, sio PlayStation. Wanaweza kufanya makosa kibinadamu, lakini je, yale makosa wanaweza kuyarudisha na kuweza kutupa furaha? Ndio kitu ambacho leo tumetoka nacho. Yote kwa yote, mimi naamini wana Simba watulie, wamwachie Fadlu Davids. Huu ni wakati wa yeye kufanya mipango ili kuwezesha Simba tuende kwenye ile eneo ambalo tunashindwa kufika, na izungumzia nusu finali. Mimi nawapongeza viongozi wa Simba kwa utulivu, na napongeza benchi la ufundi na hali kadhalika wachezaji wangu leo kwa kupambana jasho na damu kuhakikisha Simba Sports Club inapeperusha bendera yake.
Kibu kwenye ligi amekuwa na ukame wa mabao, lakini kimataifa ni kama ameonekana kuzoea kufunga. Hii inaashiria nini kama wana Simba na kile ambacho mnakihitaji kwa wachezaji wenu?
Ukimwangalia Kibu Denis kwanza kwenye Simba Sports ni mchezaji ambaye ni mpambanaji dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na ndio kitu ambacho umekiona, na hii sio mara yake ya kwanza, huwa anajaribu kutuokoa kwenye mechi kadhaa. Hali kadhalika tukicheza na mtani kwenye mechi ambazo sisi tunahitaji matokeo kama hivi, anaenda kutufuta machozi, na leo ndio man of the match katika mechi ya leo, mimi naamini, kwa sababu kila mwana Simba leo ameondoka hapa na furaha, naamini kesho watachelewa watakuamka. Naam.
Wanasema ni kama kuna wachezaji wanawachelewesha pale ambako Simba mnahitaji magoli ya haraka pale kikosini. Kuna uhalisia?
Of course unaweza ukaangalia kuna namba 10 ambayo mtu anaweza simuone Charles Ahoua kwamba ni namba 10 wa namna gani. Yule ni director. Huwa kuna mambo ya kiufundi unaweza kusema yale mambo ya punguza niweke pale niingie pale. Charles Ahoua hana. Unaweza usimuone kwenye attempt kama hizo, lakini ni mtu muhimu. Lakini kinachohitajika ni uvumilivu. Hatuna namba 10 ambaye yule kilainishi wa kuweza kupiga pattern pass ili Ateba awe laini kwenye kufunga zile nafasi. Ateba anafanya kazi kubwa sana kurudi chini kuchukua mipira. Anaingia kugombea mipira migumu ambayo kama striker mpaka akifika kwenye position tayari anakuwa amechoka. Na ndio maana kocha alijaribu kumfanyia sabu kumuingiza Jas Mukwala akiwa anatokea sana pembeni. Mukwala huwa hastiki eneo lile la kati, anatokea sana pembeni. Na ukiangalia leo dakika za mwisho hizi alionyesha uhai kidogo na pasi ya mwisho ya goli ambalo leo linakwenda kutulaza kwa uzuri kabisa na tutaota ndoto nzuri. Imepigwa na Yusuf Kagoma, pasi ya mwisho ambayo Kibu Denis aliiomba niletee hapa. Ukiangalia hawa faction walikuwa wamekaba muda mrefu nyuma, na unajua unapokuwa unakaba nyuma muda mrefu, aidha unaweza ukatengeneza makosa na pia umakini wa kuzuia ukaisha. Na Simba waliongeza umakini wa kuweza kwenda kuwaataki na kuweza kupata makosa kama yale, kuweza kuwashambulia na kupata goli. Kwa hiyo mimi naamini wana Simba watulie, mambo mazuri yanakubwa. Kikubwa ni uvumilivu na haya ya kutoka nyumbani na matokeo yako kwenye Simba hii. Usiseme kwamba wewe Simba haiwezi kufungwa, Simba ni bora. Hapana, mimi nawaambia wana Simba tuwe wavumilivu, lolote kwenye timu linaweza kutokea, na pia wawe wavumilivu.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana brother.